Shoga yangu.
Asante.
Mbona imekuwa ghafla sana vipi?
Mimi hawezi amini, nimefukuzwa kama mbwa.
Tena. Pole sana shoga yangu. Hapo utakuwa umezidiwa keti. Cha kufanya hapo ni kujibu mapigo.
Yaani hata sielewi, nipo gizani, sioni mbele wala nyuma.
Kwani moyo wako unataka nini?
Bado namhitaji sana Ambrose.
Basi niachie mimi, kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli eh?
Ndio.
Shem, vipi?
Poa.
Niambie. Unataka kwenda kuoga eh? Ah. Sasa shemeji, unajua bana mimi leo nimelala sana, ndio maana nimechelewa kuamka. Yaani sijui kwa nini. Ila kwenye kulala kwangu nimegundua kitu shemeji. Yaani nilichogundua hapa duniani hamna giza. Niamini. Oh, usipoamini hilo, shemeji nimegundua hakuna giza. Sema huwa macho yetu yanaisha chaji. Yaani huwezi kuamini ila mimi nimefanya utafiti, nimegundua hilo. Lakini shemeji, kiukweli kuna kitu nataka nikwambie shemeji yangu. Shemeji, tusamee sana. Tusamee sana kwa sababu tulikuchukia tu bila sababu za msingi.
Wala hata usijali, maana najua chanzo cha haya yote ilikuwa ni mtoto.
Ni kweli, lakini sasa hivi shemeji, unajua sasa hivi nafurahi kwa sababu naenda kuitwa baba mdogo.
Unajua kila mwanaume anapooa waga anatarajia kuitwa baba. Hata sisi wanawake pia tunapenda sana kuitwa mama. Lakini ndio hivyo, unapopanga Mungu pia naye anapanga.
Yaani kabisa shemeji, unajua mimi nilichogundua kwamba wakati wa Mungu kama haujafika, mtagombana sana. Ila ukifika, utaona tu mara huyu anatema mate, mara anafanya hivi, mara anatapika, mara hataki hiki, mara anataka dagaa, mara chumvi, yani mara limao, yani mambo mengi shemeji. Yani hapo kikweli.
Sawa basi.
Unaenda kuoga? Sawa shemeji.
Ama kweli dunia inaenda kasi sana.
Shem, umetususa utakuja kutusalimia hamna.
Mke wangu, Osama ni mtu mzuri sana. Unajua kuna wakati nimegombana naye kwa mambo ya kijinga sana.
Bwana Ambrose, kuwa mwanaume sio kuota ndevu tu na sauti kubwa, bali ni kutambua wapi ulipokosea.
Ni kweli ukisemacho, siku zote tunajifunza kutokana na makosa Osama.
Na mwanaume rijali ni yule asiyekaa na kinyongo moyoni mwake.
Mbona siwaelewi? Kuna nini kinaendelea?
Mke wangu, ongea na shemeji yako umuulize lini anakuja nyumbani.
Mimi sio nabii. Naona safari yenu inaleta matumaini.
Katu hujakosea chochote Mr. Osama. Ni kweli mke wangu nimetoka naye kliniki sasa hivi. Ni mjamzito wa mwezi mmoja sasa.
Haupasi kutia neno. Mwenye macho haambiwi tazama.
Sawa bwana, nimejifunza kitu. Acha sisi tuondoke.
Haina shida.
Karibuni.
Asante mtaalamu, naomba umsaidie rafiki yangu.
Pole sana binti. Naona unaingia kichwa kichwa kwenye ndoa za watu. Mimi ndo mganga maganga, kiboko wa matajiri na mishangazi yote. Takusaidia, nakupa dawa.
Ukifika nyumbani ongea maneno yako yote unayotaka, yote yatafanyika. Sawa? Shika dawa. Shika dawa. Shika. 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 Salimia mizimu mama. Salimia mizimu. Salimia mizimu. Salimia mizimu. Salimia mizimu. Waweza kuondoka. Waweza kuondoka. Mzingatie niliyowaambia. Sawa? Ondokeni, ondokeni.
Shoga yangu, hakikisha unafuata maelekezo yote aliyokupa mganga.
Sawa, mimi nitafanya maelekezo aliyoelekeza mganga.
Basi sawa, twende.
Karibu sana shemeji yangu. Ijapo umekuja hata taarifa hamna.
Ni kweli shemeji, lakini kuna jambo limenileta.
Dada, hata simu hamna kweli?
Ni kweli mdogo wangu, nimekuja kukusii usali sana, maana huko ninapoona kuna vita ambao ni kali sana. Kwa hiyo kikubwa mshike Mungu.
Shemeji, unamaanisha nini? Yaani mpaka sasa hivi sijakuelewa.
Shemeji, siku zote kwenye mafanikio huwa shetani anaingia katikati ili kuvuruga ndoa za watu. Kwa hiyo kikubwa shemeji, nilikuwa ninaomba mshike Mungu sana, mumuombe Mwenyezi Mungu sana sana sana, ndio nachowasihi, maana huko mbele ninaona kuna vita ambao ni kali.
Sawa shemeji yangu, kwa sababu wewe ni mtu wa maono, hakuna shida.
Mbona mnatanda njia kulikoni?
Punguza mdomo bibie. Wewe sio mtu wa kwanza kubeba mimba.
Kingine kihelehele cha mumeo hakuitwa kupigiwa simu, alafu sikakupendea nini? Huna mbele wala nyuma.
Nashangaa.
Yaani ni kwamba nyiimbeni hizo tarabu zenu, imba mnavyoimba dada. Upo mume ni naye, ninalala naye, ninaamka naye na natamba naye.
Wewe usitujibu kama hivyo wewe.
Kwa taarifa yako, sikia nikwambie kitu kingine. Hasari nishaonja. Sasa basi, muda wote natamani niwe nayo.
Wewe unajikuta nani kwanza?
Kwani wewe ni nani?
Kwani wewe Mimi rafiki yake ndio inanihusu.
Mbona unashadadia sana? Inakuhusu? Kwa kama rafiki yake inakuhusu nini?
Jamani dada anaona mdomo wewe.
Wewe una nini? Unakopa na chooni au?
Wewe dada taratibu.
Tena sama.
Kuna nini kwani hapa?
Si hawa makaba wa mtaa hawa.
Kaba wewe mimi. Ungekuwa sio kaba ungebeba mimba.
Hivi nyewe imekuwaje? Mmekosa wanaume huko mnadandia wanaume za watu. Mna akili timamu kweli?
Tena huyo ndo nilikuwa natamani nimjue. Jiangalia utakuja umia wewe.
Pumbavu zenu.
Shem. Vipi lakini uko sawa?
Nahisi kama vile tumbo linauma.
Ah, Shem, subiri kidogo utapona. Subiri kidogo.
Hebu ite bajaji basi tumpeleke hospitali.
Bajaji! Bajaji!
Shemu, hamna, tumbo linauma.
Dokta, mke wangu anaendeleaje?
Kuwa na amani. Mke wako tumempima, bahati nzuri hana tatizo lolote, ila kwa sasa anahitaji mapumziko. Kwa kuwa na amani.
Hivi ushafanya kweli wewe?
Unajua kuna wakati naogopa asije akauzulika mkaka wa watu au akafa kabisa.
Hivi kumbe akili una eh? Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka saa hizi hujafanya chochote? Siku hizi tunapenda mabwana za watu, maana wanajua kutuhudumia. Sasa wewe endelea kujichelewesha.
Wacha leo nijikaze.
Huo ndio wanamke. Usione tunapendeza, tulishawashika.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba popote pale ulipo Ambrose, akili zako na mawazo yako yote yahamie kwangu kuanzia sasa hivi, na pia umchukie mke wako.
Tena nisikize nikwambie. Nilikuwa nakutafuta kama hela. Yaani shemeji yangu akipata matatizo, utajua mimi ni nani.
Jamani shemeji, amekuwa hayo tena.
Koma. Yaani mimi niwe na shemeji kama wewe? Shemeji yako nani? Shetani mweusi wewe, shetani mwekundu.
Sikia nikwambie, hii ni tulela, video kamili inakuja.
Yaani hata ingekuwa ni wimbo. Yaani mimi nakwambia hivi, shemeji yangu akipata shida, ndio hapo ndio utajua kwamba kicha wangu unaanzia wapi unaishia wapi.
Wewe ni shemeji tu, kwenda zako huko.
Wewe? Yaani wanawake wembamba na weusi wote mna matatizo eti. Sikiza nikwambie, yaani una bahati sana. Sema jioni nimeshaingia, macho yangu yanaisha chaji. Ungejua mimi ni nani.